Sasa gwaride linaweza kupinda kushoto, kulia, ndani, tayari kwa kipindi kitakachofuata, kipindi cha kuwekwa wakfu bendera hizi.
Mheshimiwa Rais, ni wakati wa kuandaa bendera ya kirais na bendera iliyo fahari ya kituo cha anga cha Wajir. Wanajeshi wanaoandaa bendera hutoka kikundi cha ngoma. Wanne hubeba vipaza sauti, wawili wakibeba zulia ndogo, huku mmoja akiwa na zulia kubwa kiasi. Wawili hubeba vyuma vitakavyotumika kudhibiti bendera. Zitakapoandaliwa bendera, wanangoma hawa huunda dhabahu la kidini kutumia ala zao za mziki. Baada ya haya, afisa mteule wa rasilimali za kikosi, sajenti msaidizi pamoja na maafisa waandamizi watazileta bendera na kuziandaa juu ya ala hizo. Bendera ya kirais ikilalia ile ya kituo cha anga cha Wajir. Ngoma kwa kawaida hubebwa vitani pamoja na bendera na hutumika kuwakutanisha askari mahali wanapohitajika kwa kupigwa kwa mlio maalum. Asanteni.
Basi baada ya kuandaa bendera hizi, wanaondoka kuweza kuchukua nafasi zao wakiongozwa na mkuu wa rasilimali Captain Livingstone Mrioki.
Gwaride hili akija kushuhudia kwamba bendera hizi zimeweza kuandaliwa kwa njia ipasavyo, ndiposa kipindi cha kuwekwa wakfu kiweze kuendelea. Hivi sasa parade commander, maafisa wa cheo cha meja, maafisa waliotwikwa jukumu la kubeba bendera hizi pamoja na RSM wa kituo hichi wakija kushuhudia kwa ukaribu hafla hii ya kuwekwa wakfu bendera hizi. Ni zamu sasa ya viongozi wetu wa kidini wakiongozwa naye Right Reverend Wallace Ng'ang'a, askofu wa jimbo la kijeshi, Right Reverend Joel Waweru akiwakilisha kanisa la Kianglikana nchini, na naibu kadhi mkuu wa taifa la Kenya Sheikh Sukyan Hassan akiwakilisha dhehebu la Kiislamu. Viongozi wa kidini tafadhali. Ni zamu sasa ya Service Commanders, kamanda wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Jenerali David Kimaiyo Chemwina Tarus, kamanda wa jeshi la wanaanga Meja Jenerali Fatma Gaiti Ahmed, na kamanda wa jeshi la wanamaji Meja Jenerali Paul Owuor Otieno kuweza kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kipindi hiki muhimu cha kuwekwa wakfu bendera hizi zitakazotumika na kituo cha jeshi la wanaanga cha Wajir. Service Commander, sir. Ni zamu sasa ya mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi, Mheshimiwa Daktari William Samoei Kipchirchir Ruto, kuweza kuchukua nafasi yake akisindikizwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Charles Mureu Kahariri. Your Excellency, sir. Mheshimiwa Rais anapochukua nafasi yake, niombe sote kwa heshima tuweze kusimama kwa kipindi cha kuwekwa wakfu bendera hizi. Wananchi wazalendo, sote tusimame kwa heshima.
Your Grace, Your Lordship, and the Deputy Chief Kadhi, On behalf of Wajir Airbase, we ask you to bid God's blessings on these colors.
We are ready to do so. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. For as much as men in all ages have made for themselves signs and emblems for their allegiances to their rulers and their duty to uphold laws and institutions which the providence of God has called them to obey, we, following these ancient honored customs, stand before God this day and ask for his blessings on these colors and standards. We pray that they may be an abiding symbol of our duty towards our president and our country, and a sign of our resolve to guard, to preserve, and to sustain the great tradition of bravery and self-sacrifice of which we are the proud inheritors. This we ask in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Almighty and everlasting God, protector and strength of all who believe in you, you are the Lord of all blessings. Graciously hear our humble prayer and bless with your heavenly color blessings these colors which have been prepared for use in peace and wartime. We pray that those who bear them, keeping true to faith in you, may abide in your peace and obedience to your will. Grant to those who hope in you that they may become a bulwark in peace and an assurance of victory in war. For you are a God who shields with your heavenly protection those who put their trust in you. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen.
In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. O Allah, we stand before you this historical day to pray for your blessings on these colors. Let these colors be abiding symbol of duty towards our president and towards our country, and sign of our resolve to God. O Allah, usher the custodian of these colors with strength, courage, and victory in the field of war through your mighty power. O Lord, the creator of all creatures.
Let us pray for our beloved President. O God, by who kings and presidents reign and exercise their power. O God, who has the strength and support of the kingdoms and countries who serve you, mercifully hear our prayers and bless our gracious President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Let your grace enlighten him, your goodness confirm him, and your providence protect him. Grant that his safety may conduce to the peace and welfare of his people, the people of Kenya, through Jesus Christ our Lord. Amen.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Almighty and everlasting Allah, we pray that as they receive these colors, you may be their constant companion, strengthen and grant them resilience during all their operations in peace and wartime. Guide them with wisdom, sense of responsibility, and loyalty to the president and their commanders. Protect them as they discharge their duties and grant them victory over the enemies and bring them back home safely. Amen.
Blessings of the troops. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. You, Kenya Air Force Base Wajir, you have received these colors as a sign and symbol of your royalty and mission of defending this nation. Go therefore in peace to fulfill your mandate. Protect your nation without reservation. May the Almighty God give you courage, hope, and strength to do what is right and according to the law. May his power and protection be with you now and forever. Bless the Lord your God at all times and ask him to make all your paths straight, and may he grant you success in all your warfare maneuvers and endeavors. Your help will always come from the Lord your God, who made heaven and earth. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Asante sana viongozi wetu wa kidini kwa kuweza kuweka wakfu kwa bendera hizi. Mnapochukua nafasi zenu, niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa kipindi muhimu cha kukabidhiwa bendera hizi na Mheshimiwa Rais.
Basi maafisa watakaobeba bendera hizi wakichukua nafasi zao rasmi, na maafisa wa cheo cha meja walio na historia isiyo na kifani kuhusiana na kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir wakiweza kuchukua bendera hizi. Bendera ya rais hivi sasa kwa utaratibu akiweza kuchukua Meja Mwandango, na bendera iliyo fahari ya kituo cha jeshi letu la wanaanga kituo cha Wajir kiweza kuchukuliwa naye Meja Mwangi kwa utaratibu, tayari kumkabidhi Mheshimiwa Rais ili aweze kukabidhi maafisa watakaobeba bendera hizi.
Your Excellency, I now request you to officially present Wajir Air Base with the presidential and regimental colors. Your Excellency.
Mheshimiwa Rais hivi sasa akielekea kumkabidhi atakayebeba bendera ya rais ya kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir, na kuhakikisha ameshika vyema bendera hii na kupeana heshima yake kwa bendera hii, na kuelekea upande wa pili kuweza kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kituo cha wanaanga cha Wajir, na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza vile vile kupeana heshima yake kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukabidhi bendera tutakazotumia kila wakati kwa ulinzi wa taifa na hali kadhalika operesheni mbalimbali ambazo utatuamuru kama Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Basi Mheshimiwa Rais anapochukua nafasi yake kwenye jukwaa rasmi, niombe wananchi wazalendo walioko upande ule wa pili wa jukwaa pasipo jukwaa rasmi kuweza kuketi, na Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum, wageni mashuhuri wataweza kuketi. Karibuni na asanteni.